Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, naomba kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala nijalie na nyinyi wanafunzi wangu kadri mtakavyopata masomo haya natoa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kesha na dua hii kila wakati na nyiradi hii, basi Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako pamoja na kukutimizia haja zako inshallah kheri. Tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Napatikana Tanzania, Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Kokote pale unapotokea, basi sisi tunapatikana hapa Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika Buza kwa Mama Kibonge ndio stendi ya basi, utashuka. Kama unakuja na private car, basi utamwambia, ama Uber, utamwambia moja kwa moja akulete njia panda ya Kitunda ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Kwa sasa kuna Nyabantu Car Wash, tunapatikana hapo hapo. Ewe mkazi wa Kenya, Nairobi, Rwanda, Burundi, Kongo na kadhalika, nchi jirani, basi sisi tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani, hapa njia panda ya Kitunda roundabout, utakutana na duka letu la Babu Bidabida. Agiza na sisi dawa jumla na rejareja. Nunua dawa, nunua vitabu jumla na rejareja. Inshallah kheri. Leo nimekuja na somo ambalo linaloitwa tego la kunasana, kunatana, tego la kugandana. Tego hili ni la kumtraki ama kumweka mtu mkeo, aidha mume wako, ili akienda nje ya ndoa basi wanasiane. Yani akifanya mapenzi tofauti na wewe mkewe au mume wake, basi huko atakapoenda wanasane, wagandane, washikane, wasiachane mpaka wewe utakapoamua kwa uwezo wa Mungu. Hii ni hatari sana kama kwa mtu atakayefanya kwa mzaha na kujaribu. Hii ni hatari, na nimeamua kutoa basi hili somo lifanyike kwa watu wenye akili timamu. Somo hili si zuri kulifanya kwa wote, lakini nimeamua kulitoa kwa sababu kuna watu wanateseka sana na uzinifu. Na leo hii mtu akishafahamu kwamba kumbe kuna system na Babu Bidabida anaangaliwa na watu wengi, basi mtu ataekea mashaka. Saa nyingine hata mke wangu anamtazama Babu Bidabida, basi anaweza akaniwekea track system hii, ili mradi nikienda kufanya mapenzi tu ninasane. Kwa hiyo atakuwa anahofia sana. Kubwa kupata masomo yangu, nenda YouTube andika Babu Bidabida Online TV, lakini pia nenda Google andika au blog andika Babu Bidabida, yani www.babubidabida.blogspot.com, utapata masomo yangu. Ni follow Facebook natumia Babu Bidabida, pia Instagram natumia Babu Bidabida, lakini YouTube natumia Babu Bidabida au Othman Khan TV. Kwa hiyo kitu cha msingi kabisa, ukishachukua talasimu hii, kwa hiyo wewe maana hii utaishindwa kuitengeneza. Kinachohitajika screenshot hii talasimu kama unavyoiona. Kama unahitaji hii talasimu, basi unaweza ukaja inbox na nikakutumia, utanitumia message WhatsApp na nikakutumia kwamba babu unahitaji ile tego la kunasana, talasimu ya kunasana, nikakutumia na ukaenda kutoa vizuri kabisa. Hapa sehemu nilipoandika Fatuma, yani hii talasimu yako kwa mbele nimeandika Fatuma binti Ashura. Hapa ni sehemu ya kuweka jina la huyo mtu wako unayetaka wewe kumfunga ama kumweka ile zindiko. Lakini hapa nilipoweka Babu bin Swaumu, hapa ni sehemu ya kuweka jina la kwako wewe unayehitaji kumweka huyu jamaa yako zindiko. Kwa hiyo hapa Fatuma binti Ashura utaandika jina la mke wako au mume wako na jina la mama yake mzazi, ubini wake wa kike. Lakini hapa babu utaandika jina la kwako wewe muhusika na jina la mzazi wako wa kike. Baada ya hapo ukigeuza upande wa mashariki ya tarasimu yako nimeandika Babu bin Swaumu mstari wa pili. Hapa utaandika jina la kwako wewe ambaye muhusika unayetaka kumfanyia huyu Fatuma. Kwa hiyo utaweka jina lako wewe na jina la mama yako mzazi. Lakini hapa kwenye Fatuma binti Ashura utaweka jina la huyo mke wako au mume wako na jina la mama yake mzazi. Hapo utakuwa umemaliza. Badala ya hapo tarasimu hizi unahitajika uzitoe mbili ili mradi ziwe mujarabu zaidi. Tarasimu ya kwanza unatakiwa uichome moto. Ukishaiandika kama hivi, utaichoma moto tarasimu hii. Ukishaichoma moto hii tarasimu, yale majivu yake ambayo wewe utakayoyapata utachanganya na asali. Ukishachanganya na asali kidogo, katika tendo la ndoa utakuwa unaipakaza hii talasimu. Kwa hiyo utakuwa ile asali yako unapaka kwenye kichwa cha uume wako, utakuwa unamuingilia mke wako Ama we mwanamke, basi utapakaza kwenye sehemu za siri zako hata kwa ndani, basi mume wako akiingiza uume wake, basi kutakuwa na uwezekano mkubwa wa kumtega. Ina maana tayari utakuwa umeshamtega. Talasimu hii una uwezo wa kuirudia mara mbili aidha mara tatu kwa siku tofauti tofauti mpaka mara saba kwa siku tofauti tofauti. Hakikisha talasimu hii ina upo lake. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, ukishamaliza tunakuja section ya pili. Talasimu hii ziwe mbili, unaweza ukaichora moja moja ukatoa kopi ziwe mbili, sawa. Ina maana ukishatoa karatasi hizi kopi mbili, sehemu hizo zote ushaandika kama hivyo, ina maana moja utaichoma, lakini nyingine sasa kuna sehemu utaipeleka. Lakini kubwa kabisa usisahau, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mshukuru Allah Tabaraka wa Taala, nimefungua branchi Kenya wanapopaita hapa Shanzu. Ina maana wakazi wa Mombasa, Kenya, Nairobi wote, kwa kuwa Tanzania mbali, kwa hiyo nimeamua kuwasogezea huduma hapo Kenya. Ina maana Mombasa hapo Shanzu. Na nitataja namba za simu za huyo muhusika wangu. Ina maana huyo ni sekretari wangu wa huko na pia mhudumu wangu wa huko kwa uwezo wa Mungu. Huko kuna vitabu vyangu ambavyo cha Magic Book, Ushanga wa Bibi, Abjadi Sahihi, kuna mafuta yangu ya ajabu, kuna kila kitu changu huko. Lakini pia una uwezo wa kupata tiba mbalimbali ukiwa huko. Kama unahitaji kuonana na mimi, hii ile iwe rahisi zaidi, unaweza ukaonana na huyo sekretari wangu wa huko. Na pia ukihitaji kuonana naye huyo, unaweza ukampigia simu kwa namba 0711 69 44 74. Hizo ni namba za Safaricom, unaweza ukapiga ukiwa na shida kama uko Mombasa, Kenya, Nairobi, ukiwa na shida ya kuonana na mimi pia iwe rahisi kwako, basi hapo unaweza ukapata msaada zaidi na zaidi. Dawa zangu hapo zipo nyingi mno. Unaweza ukanunua mafuta yangu ya ajabu, unaweza ukanunua Diabetes Remover, machawi sugu, mchemo Quick Recover, Gebo Clatifu. Hiyo ni dawa ya kuongeza maumbile, uume pamoja na hipsi. Kwa hiyo kubwa kabisa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia vile vile hii talasimu ya pili, tunarudi kwenye main point yetu. Hii talasimu ya pili kabisa unatakiwa uchukue bunda la mpapai. Kama bunda la mpapai, mpapai wenyewe unaofahamu, utachukua bunda la mpapai ama papai lenyewe liwe bichi. Baada ya hapo, ukishachukua lile bunda la mpapai, hii talasimu yako utainyonga vizuri, utaitia ndani ya lile bunda la mpapai. Baada ya hapo, huku na huku kutakuwa wazi, huku utaziba na kitambaa cheusi. Na maana kibunda cha mpapai hata kama kikiwa kidogodogo, hii talasimu utaikunja, utaitia ndani ya bunda la mpapai, utafunga huku na huku. Baada ya hapo, nenda utazika kwenye kaburi. Kwa hiyo utazika kwenye kaburi. Kaburi hilo utalizika lile kaburi la zamani ambalo lililoachwa na watu, au kaburi la mtu ambaye aliyefariki muda mrefu mno. Kwa hiyo lile ndio kaburi litakalokuwa linafaa zaidi na zaidi. Ukishazika hapo kwa manuizi ambayo wewe unayoyataka, kazi hii itafanyika siku ya Jumatano. Sawa sawa bwana. Kwa hiyo ukishaifanya siku ya Jumatano, inshallah kwa uwezo wa Mungu utakuwa umemaliza kabisa. Wewe rudi nyumbani, tulia kimya. Mke wako au mume wako unaweza ukaondoka kokote pale, hata nje ya dunia, na ukirudi hatoweza kuzini. Kwanza itamsaidia kuua moyo, ina maana moyo wake utakufa kabisa kuhusu wanaume, na akisubutu kwenda kwa wanaume hata kwa bahati mbaya, basi watanatana. Wakishiriki tendo la ndoa tu watanatana kwa uwezo wa Mungu. Basi kikubwa ni kusihi tu usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Tunapatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani, kwa sasa kuna Nyabantu Kawoshi. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunauza dawa jumla na rejareja. Ukifika hapo ama ukihitaji kuwasiliana na Babu Bidabida, basi usisite, nipigie namba 0765458910 au wasiliana na mtoa huduma wangu, sekretari wangu kwa Tanzania, wasiliana naye kwa namba 0718 9466 68 au namba hizo hapo unazoziona. Namba moja ni ya kwangu, hiyo mwisho 10, lakini hiyo mwisho 68 ni namba za sekretari wangu. Tumeanzisha grupu la malipo, tuna magrupu ya malipo kwa wewe unahitaji kujiunga na magrupu yetu.
Inshallah heri utalipia shilingi 5,000, kila baada ya mwisho wa mwezi utalipia shilingi 2,000. Kwa hiyo sasa opoo lake ni nini? Talasimu hii itakuwa na opoo. Opoo lake endapo watakapokuwa wamenasana, yani kunatana. Kwa hiyo wewe utaenda kulipiga lile kaburi lako ambalo ulioenda kulizika ama kuzika ile talasimu yako, utaenda kulipiga kwa kule kichwani, utanuizia. Baada ya hapo, labda utasema ewe tego la kunatana, nimekuja kumnasua na nimekuja kumtoa Fatuma binti Ashura. Utalipiga mara saba ile kaburi na huku watanatana, ina maana watatoana. Kwa hiyo hiyo ndio opoo lake. Kwa hiyo hii inaweza ikafanyika hata kama mtu yuko mbali, na si lazima kumchanganyia kwenye masuala ya kufanyaje ya kushiriki tendo la ndoa. Hata hii ya bunda la mpapai ukizika inafaa vizuri sana na wala hakuna tabu. Lakini pia ukihitaji kumnasua kwamba tego life moja kwa moja, basi utaenda kwenye lile kaburi kama unalikumbuka. Utaenda na utalipiga mara 14 lile kaburi, basi lile tego litakufa, yule jini katika mwili wake yule bibie litaondoka moja kwa moja. Aidha, madhara yake ya hii talasimu, madhara yake, hakuna kitu kilichokuwa na faida kisichokosa madhara. Madhara yake, lile kaburi likitokea limehamishwa, basi na huyo mwanamke hatoweza kupona tena, maana hautojua lile kaburi limehamishiwa wapi. Kwa hiyo usiende sehemu ya kaburi ambalo unajua hapa baadaye yatahamishwa, ina maana uende kwenye mradi husika kwamba hapa makaburi hayahamishwi, never ever. Madhara yake mengine, mwanamke huyo aidha awe amepooza hata kwenye masuala ya tendo la ndoa, itakuwa tena amepooza, ina maana utamu wake wa mwanzo hautokuwa na wasasa, kwa sababu ule sehemu zake za siri utakuwa umezibana. Ina maana huu kadi bunda litakavyokuwa linabana, basi sehemu zake za siri zitakuwa zinabana, ina maana maumbile yake yatarudi kuwa madogo madogo. Kwa hiyo wewe utapata tabu pia hata kumuingilia mke wako. Kwa hiyo hayo ndiyo madhara yake. Kikubwa usisahau kunifollow Instagram, natumia Babu Bidabida. Pia vile vile usisahau kunifollow YouTube, natumia Babu Bidabida. Facebook natumia Babu Bidabida. Napatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Asante sana, wabillahi tawfiq wa adha. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.